Jana unajua huyu Kasongo alikuwa ameita State of the Nation Address kudanganya Wakenya. Nikatangazia Wakenya mapema. Kwa sababu Kasongo mimi namuelewa. Na pale kwake kila mtu ananiambia what is going on. Unajua hii wafanyikazi wa serikali, they are very patriotic. Wanaona Kenya ikiharibika wanasikia vibaya. Kwa hivyo wananijulisha hapa iko shida. Si ndio? Wananijulisha kwa sababu ni wazalendo. And I want to commend them. They are patriots. They don't want this country to sink. Ndio wanauliza Riggy G anatoa hii maneno wapi? Kenyans ndio wananiambia. Because wameona mimi ni kiongozi mmoja, niko na ushupavu, siogopi na ninasema ukweli na Wakenya wameniamini. Sasa alikuwa amepanga pale kitu inaitwa Vision 2060. Saa ile nimetangaza amebadilisha, anasema Vision Post 2030. Ati Vision Long Term. Ni ile ile tu Vision 2060. Lakini kwa sababu nisema 2060 hataki kutaja. Anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa huyu jamaa, there is no vision he has for this country. He cannot talk about any vision. He has none. Because amepatiwa Kenya ikiwa imesimama. Ameharibu hajaharibu. Mambo ya masomo ilikuwa imepangwa vizuri na Mwai Kibaki, ameharibu. Mambo ya NHIF ilipangwa vizuri na Kibaki na Uhuru Kenyatta, ameharibu, ameleta mnyama anaitwa SHA. Mambo ya biashara ameharibu. Kazi hafanyi, ana shida juu ya gari. Ofisi haendi. Most of the time ako huko kwenu Kilgoris. Kenya amewachilia, anakaa Kilgoris hapo nyumbani. Kazi yake ni kutafuta mashamba. Si ati yako Kilgoris kupumzika ama kupenda Wamasai, ni kutafuta nini? Mashamba. Inchi amewachilia. Security ameharibu, imekuwa ya goons. Imekuwa mbaya hata kuliko Haiti.